Waitara na Mheshimiwa Joseph Msukuma nimekuona.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, mgogoro wa hifadhi ya Serengeti na kata za Nyanungu, Goronga na Kwihancha ni mgogoro wa muda mrefu na mipaka iliwekwa mwaka 68 bila kushirikisha wananchi. Naomba nijue Wizara ya Maliasili ni lini sasa itaenda katika maeneo ya kata hizo wakae na wananchi pamoja bila kutumia mizinga na bunduki, wasikilizwe, tujadiliane kumaliza mgogoro katika eneo hilo.
Najibu mafupi ya swali hilo Mheshimiwa Naibu Waziri.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Maliasili na Utalii, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Waitara, mbunge wa Tarime kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kweli kuna changamoto kubwa katika jimbo la Mheshimiwa Waitara na hivi karibuni tu askari wetu ameuawa kwa kupigwa mshale. Na hili Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kweli sisi kama serikali tunasikitika sana wananchi wanapojichukulia mamlaka ya kudhuru wananchi wa hifadhi ambao wanalinda rasilimali za kwetu sisi kwa faida yao wenyewe. Hili Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba niliseme hadharani kwamba wale askari wako kwa ajili ya kulinda rasilimali za taifa na si vinginevyo. Kwa hiyo tunaomba tuheshimu mipaka, tuheshimu hifadhi. Mheshimiwa Mwenyekiti, unapomuua askari hawezi kuibadilisha ile ramani. Askari atakufa lakini ramani itaendelea kuwepo, ni mpaka pale serikali itakaporudi kuutatua huu mgogoro. Kwa hiyo tunaomba wananchi wasijichukulie sheria mkononi. Hilo la kwanza Mheshimiwa Mwenyekiti. Lakini swala la pili, nataka nimwahidi tu Mheshimiwa mbunge kwamba tunaenda wenyewe kuenda kutatua ana kwa ana na wananchi na kuwatahadharisha kwamba kuendelea kuua askari wataishia jela, kwa sababu lazima sheria ichukue mkondo wake.